Amekubariki na hiyo nguvu. Kwa nini? Kwa sababu hiyo nguvu ulionayo inapita nguvu zote zilizoko juu ya ulimwengu na hata katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu ambayo ni ya Roho Mtakatifu inapita nguvu zote ambazo zipo kwenye ulimwengu huu wa mwili na hata katika ulimwengu wa roho. Ndio maana kuna mhubiri mmoja amewahi kusema nguvu za Roho Mtakatifu zina uwezo katika Mungu hata kushinda vifaru na silaha nzito nzito. Tuko pamoja mtumishi wa Mungu? Kwa hiyo unapopewa hii nguvu, maanake unapewa nguvu ambayo inapita nguvu zote. Lakini pia kwa nini Mungu anaiachilia ndani yako? Nguvu ya Roho Mtakatifu inaposhuka ndani yako inakuja kushughulika na mambo yaliyoshindikana kibinadamu. Haiji kushughulika na vitu vya kawaida, inakuja kushughulika na vitu ambavyo vimeshindikana kibinadamu. Manake inakuja kutenda miujiza. Sasa Biblia inasema mtapokea. Kwa hiyo ukipokea, manake Mungu anakupa mamlaka. Lile neno mtapokea nguvu, manake ni neno ambalo ni kama vile unapewa mamlaka kisheria ya kuachilia hizo nguvu ambazo zinaachiliwa ndani yako ili ziweze kutenda kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Hivyo hivyo ulivyo mtumishi wa Mungu, umepewa nguvu, na hiyo nguvu ikiachiliwa, hakuna nguvu yoyote, hakuna jambo lolote ambalo hiyo nguvu itashindwa kufanya. Hebu piga kelele kwa Yesu wa Nazareti aliye hai. Hebu mshangilie Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Luka, Luka 10:17. Luka 10:17 hadi 19. Anasema, ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, nalimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Wanafunzi wamepewa mamlaka kwamba nendeni mkaponya wagonjwa, nendeni mkahubiri habari njema. Walipoenda kweli, walipoenda huko wakaona pepo wanatii, lakini magonjwa yanatoweka. Biblia inasema waliporudi walirudi kwa furaha sana, na wakamwambia Yesu ya kwamba huko tulikoona tumeona miujiza ya ajabu. Yesu akawageukia akawaambia, nalimuona shetani akianguka kama umeme. Maanake alikuwa anawaambia kwamba hilo jambo mnalolifanya lina vita. Lina vita katika ulimwengu wa roho. Manake adui amejipanga kuwazuia, amejipanga kushindana na ninyi, na akasema sasa ninawapa amri, ninawapa amri dhidi ya nguvu zote za yule mwovu. Manake unapopewa nguvu za Roho Mtakatifu unapewa pia mamlaka ya kuachilia hizo nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni jambo kubwa sana ambalo umepewa, kwa sababu hiyo nguvu inayokuja ndani yako ina sababu, inakuja kutenda yale yasiyowezekana. Sasa umepewa mamlaka ya kuachilia hizo nguvu, na asubuhi ya leo tutaenda kuachilia hizo nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaachilia nguvu za Roho Mtakatifu kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwenye nyumba yako, mahali popote unapofanyia kazi za mikono yako, tunakwenda kuachilia nguvu. Ndio maana mtumishi wa Mungu, usikae tu kiasala hasara. Kila unapoenda achilia nguvu za Mungu, kwa sababu kuna uwezo ambao Mungu ameweka ndani yao usio wa kawaida. Kama unaona kuna eneo lina vita, achilia hiyo nguvu, kwa sababu hiyo nguvu itaenda kutenda sawa sawa na jinsi ulivyoiachilia. Leo na asubuhi ya leo tunakwenda kuiachilia nguvu. Kama kuna nguvu yoyote ambayo inakutesa, hiyo nguvu lazima iachie kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Hebu piga kelele kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Kama Kwenye mwili wako tunaenda kuachilia nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo haijawahi kushindwa, haijawahi kushindwa, na huo ugonjwa utatoweka kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kama ni nguvu za giza zinakutesa, tunaenda kuachilia nguvu za Mungu aliye hai, tunaenda kuachilia nguvu za Roho Mtakatifu. Nguvu za giza lazima ziondoke. Oh, piga kelele kwa Yesu wa Nazareti aliye hai. Haleluya, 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 haleluya. Kama umekutana na upinzani kwenye biashara yako, na kwenyewe tunaenda kuachilia nguvu za Mungu. Kama kuna chuma ulete kwenye biashara yako, oh, asubuhi utashangaa mambo yaliyotokea, maana tunaenda kuachilia nguvu huko na kwenyewe. Hebu piga kelele kwa Yesu wa Nazareti aliye hai. Haleluya, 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 haleluya. Hii nguvu tukiituma inaenda kushindana na yoyote anayeshindana na wewe. Kama kuna adui zako wanaenda kukutana na nguvu za Mungu aliye hai, hawataweza kuishinda hii nguvu. Hii nguvu iliyotenda kazi ndani ya Yesu ndiyo inayotenda kazi ndani yetu, na mimi ninaiamuru hiyo nguvu ikaende katika maisha yako, ikaende kwenye biashara yako, ikatende kazi. Nguvu ile ile ambayo ilikuwa juu ya mitume iko wakati huu wa mwisho, itaenda kutenda kazi kwenye maisha yako. Hebu piga kelele kwa Yesu wa Nazareti aliye hai. Sikiliza mtumishi wa Mungu, hii nguvu ikiwa ndani yako, hakuna jambo la kukuzuia, hakuna mtu wa kukuzuia kwenye ile hatima yako, kule unakoelekea, mahala ambapo Mungu anataka uketi, hakuna wa kuzuia, maana hii nguvu iko ndani yako. Wanafunzi mitume walipoanza kuhubiri Injili, maandiko yanasema waliwatisha, waliwapiga, lakini hawakuzuia Injili kuenea. Kwa nini? Nguvu zilikuwa ndani yao. Waliwafunga kwenye magereza, asubuhi walishangaa wako nje. Na mimi ninasema haijalishi wamekufunga kwenye madhabahu gani, asubuhi watashangaa uko nje, watashangaa uko nje, watashangaa unatembea. Haijalishi wamekuweka kwenye jeneza na kuambia, asubuhi watashangaa unatembea. Haijalishi wamekuweka, wamechimba mashimo mbele yako, wao ndio watakaotumbukia, lakini wewe utatembea juu ya hayo mashimo. Hebu piga kelele kwa Yesu wa Nazareti. Haleluya, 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 haleluya. Inawezekana watatamka neno la kwamba wewe ushuke. Sikiliza mtumishi wa Mungu, ya kwamba wewe uwe chini uwe duni, lakini nakutamkia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu unakwenda kuinuka juu kimiujiza. Wanashangaa yale walioyasema hayatokei. Na mimi nasema hivi, yote walioyasema kwa waganga na wachawi hayatatokea kwako kwa jina la Yesu, wala kwenye uzao wako. Sijaona mtu mmoja hapa. Hebu piga kelele kwa Yesu wa Nazareti. Piga kelele kwa Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Sikiliza, wanakwaya wameimba hapa ya kwamba jitabirie mwenyewe. Na mimi asubuhi ya leo nataka ujitabirie mwenyewe ya kwamba wewe sio wa kawaida, wewe hauzuiliki wala hakuna cha kukuzuia, maana nguvu iliyoko ndani yako ni kubwa mno.
Amen.
Ni kubwa mno. Kama unaamini huu unabii, hebu piga kelele, sema amen. Sema amen. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Inawezekana wataandaa moto mkali, wataandaa majaribu mbele yako, lakini nakwambia hautateketea kamwe, maana maandiko yanasema Shadraka, Meshaki na Abednego waliwekwa kwenye tanuru la moto. Walipoingia, wakakutana na mwana wa miungu kule ndani ambaye anaitwa Yesu wa Nazareti. Wakakutana naye kule, ule moto badala ya kuwaunguza ni kama vile ndo unawapamba zaidi. Na mimi nasema hivi, kila jaribu unalopitia halitakumaliza mpendwa, wala huo ugonjwa hautakumaliza, wala hayo maisha hayatakumaliza, wala hayo mashambulizi hayatakumaliza, maana Bwana amesimama upande wako. Bwana amekupaka mafuta. Kupakwa mafuta maana yake unaanza kuishi maisha ambayo ni ya kimiujiza. Unapita mahala ambapo wengine hawezi kupita, unatembea mahala ambapo wengine hawezi kutembea. Ndio maana maandiko Anasema walifungwa kwenye magereza, lakini asubuhi wale watu wakashangaa, wale jamaa wametoka, wamepita mahali gani haijulikani. Oh, makomeo yamefungwa kama kawaida. Sikiliza mtumishi wa Mungu, Roho Mtakatifu akishuka ndani yako hawatakuweza, hawatakukamata wala hawatafanya chochote juu yako. Oh, watakutafuta lakini hawatakuona. Hebu piga kelele kwa Yesu wa Nazareti, watakutafuta hawatakuona. Haleluya, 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 haleluya. Usije ukashangaa wanasema huyu jamaa alihamaga hapa, mbona hatumuoni? Usije ukafikiri wanakutafuta kwa jinsi ya macho ya kawaida. Wanakutafuta rohoni, lakini hawakuoni, maana Bwana amekuficha kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na mimi ninaomba hii neema iwe juu yako. Bwana akufiche, Bwana akufiche mama. Hebu piga kelele kwa Yesu wa Nazareti. Sijasikia makofi mengi kwa Yesu aliye hai. Kama unapokea, hebu piga kelele kwa Yesu, sema amen. Sema amen. Sema amen. Haleluya, haleluya. Sikiliza mtumishi wa Mungu, inawezekana kuna mahali umepita, adui zako wamekudhihaki. Kama kwenye kitabu kile cha Zaburi anaposema, wakatuambia tuimbe nyimbo, wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni. Wale watu walikuwa wanadhihakiwa kwa sababu ya mahali wanapopita. Kuna mahali unaweza ukawa umepita watu wakakudhihaki. Usiogope mpendwa, usiogope, kwa sababu ipo nguvu ya Roho Mtakatifu itakayokutoa hapo. Watashangaa kesho ya kwamba sio wewe wa jana, maana kesho yako Mungu anaijua. Kesho yako Mungu ndiye aliyeiandaa. Kesho yako Mungu ndiye aliyeiumba, lakini wanadamu hawajakusaidia kukuumba wewe. Mungu ndiye aliyekuumba, amekutengeneza kwa namna ambayo kesho yako anaijua. Na Biblia inasema ninawazia mema. Roho Mtakatifu atakutoa mahali ulipo, atakupeleka kwenye hatima yako. Siku moja mambo yatabadilika. Siku moja mambo yatabadilika. Siku moja waliokuambia imba, oh, watashangaa ya kwamba unaimba wimbo wa Bwana ukimshangilia Mungu aliye hai, maana umevuka uko ng'ambo. Na mimi ninatabiri kwa mtu mmoja, kama kuna jambo ulikuwa unapitia, oh, ndani ya mwaka huu Bwana anakwenda kukuvusha. Ninakuona ukiwa ng'ambo, ninakuona ukimshangilia Bwana, ninakuona ukiimba nyimbo za Bwana, maana Mungu amepigana upande wako, Mungu amekuvusha. Hebu piga kelele kwa Yesu, piga kelele kwa Yesu wa Nazareti aliye hai. Kitabu cha Kutoka, Kutoka 14. Kitabu cha Kutoka 14. Kutoka 14. Haleluya. Kitabu cha Kutoka 14 mstari wa 10 hadi wa 16. Mstari wa 10 hadi wa 16. Mahali hapo maandiko yanasema, hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri tukisema, tuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkaone wokovu wa Bwana atakaowafanyia ninyi leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele.
Na nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa ni wana wa Israeli wanatoka kwenye nchi ya Misri wanaelekea Kanaani. Wamekutana na bahari ya Shamu, bahari ambayo haiwezi kuvukika kibinadamu. Hawana mitumbwi, hawana chochote, na wanatakiwa watembee juu ya maji. Ndiyo njia pekee waliokuwa nayo, hawakuwa na njia nyingine. Nyuma kuna jeshi la Wamisri na linawafuatia kwa lengo la kuwaua, kwa lengo la kuwaharibu, kwa lengo la kuwamaliza. Maandiko yanasema walipofika mahali pale wakaanza kumlaumu Musa. Wanamwambia, umetutoa katika nchi ya Misri. Wamemsahau Bwana Mungu aliyewatoa. Wamemsahau Bwana Mungu aliyepigana na miungu ya Misri, aliyemuua mzaliwa wa kwanza wa Misri. Wakawa wamemsahau. Biblia inasema ya kwamba waliposahau wakaanza kumlaumu Musa. Musa, mbona unataka tufe hapa? Mbona unataka tuangamie hapa? Maandiko yanasema